Bado tungali katika habari za Eid al-Fitri na sasa tuelekee mkoani Katavi ambapo Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania mkoa wa Katavi limeshauriwa kuendelea kuwahamasisha Waislamu kudumisha amani na utulivu pamoja na kujiepusha na migogoro baina yao ili kuleta maendeleo ya kweli katika sekta ya elimu na usawa wa kijinsia.
Akizungumza katika sherehe za Baraza Kuu la Eid el-Fitri kwa Waislamu wa mkoa wa Katavi, kamishna wa operesheni maalum jeshi la polisi mkoani humo Rashid Mohamed amesema suala la amani ni la kupewa kipaumbele ili kuharakisha maendeleo. Adolf Mbata na taarifa kamili.
Akizungumza katika baraza kuu hilo la mkoa katika kuadhimisha siku ya Eid al-Fitri, Rashid amesema ipo haja ya Waislamu kuwa viongozi wa kudumisha tunu ya amani ili wawe mfano kwa wengine.
Kuhusu amani, kwamba kila mmoja sehemu alipo na pahala pote alipo, si kwamba anadumisha amani, sababu amani ndio kila kitu. Bila amani hakuna kinachofanyika. Tunashukuru mkoa wetu wa Katavi, nashukuru amani ni nzuri. Amani ndio inayojenga upendo. Bila amani hakuna upendo ambao utafanyika, na bila upendo hakuna maendeleo. Kwa hivyo popote ulipo, dumisha amani.
Naye amiri wa baraza hilo Mashaka Nasoro amewataka Waislamu kuwa wamoja na kuepuka migogoro baina yao, huku wakijadili kuchapa kazi licha ya changamoto zilizopo.
Yakajitokeza, hebu tujaribu ndugu zangu kuyapa mgongo, tufanye mambo ya maendeleo. Ukiyaendekeza maneno maneno, unachelewa katika maendeleo. Ukiendekeza migogoro baina yako na watu wengine, unachelewesha maendeleo. Waislamu tufikie mahala tuwe tunakaa kama hivi tunajadiliana kuhusu maendeleo yetu, bado tuko nyuma. Mkoa mzima huu wa Katavi hatuna shule ya Kiislamu, hatuna hata moja.
Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa ya kiujumla hasa ni uelewa mdogo wa sisi Waislamu wa dhana ya ushirikiano na ihsan baina yetu kwa kuendeleza umadhehebu na utaasisi, mambo ambayo yanadumaza maendeleo ya Waislamu na Uislamu.
Wakati baraza hilo likikaa, baraza la BAKWATA lilikutana katika viwanja wa Kashaulili, huku shehe mkuu wa mkoa wa Katavi Ali Huseni akitofautiana na baraza kuu hilo lililokaa.
Wanataka watu wakae wafikiri mji wetu kama huu Mpanda sasa umeshaanza umekuwa mkoa huu. Sasa kama umekuwa mkoa tufanyaje jamani ili mambo yainuke katika mji wetu? Hivi mashehe wote wanatakiwa wawe mashehe tu? Huo ushehe wote, walimu wote wawe mashehe, itawezekana? Hebu tuache mambo ya kutafuta ushehe, tutafute mambo ya kuweza kutengeneza. Mimi naweza nikajitoa kama ushehe wala sina haja nao kama ndivyo ulivyo. Tutafute maendeleo, tuwe na chuo kikubwa, tutafute walimu wazuri. Wala hapana kutafuta sisi taasisi gani. Tunataka chuo kiwe chuo kikubwa, ikiwa nani, ikiwa Ansari, ikiwa Baadhi, ikiwa nini, lakini tuwe na chuo ambacho kitakachoweza kufundisha watoto. Mji wetu uko hatarini katika dini, kama alivyosema shekhe hapa, wakianza kuleta mizozo wao ndio wabaya. Kambi kadogo leo kamekuwa na mabaraza mawili, sijui kwa kuswalia mara patatu, waiteni sasa wale.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.